Tunapozungumzia mafanikio, ni kitu ambacho kwa hakika unapaswa kuwa umejitoa ili uweze kukifanikisha. Sio kitu ambacho kinakuja ndani ya siku moja. Sio kitu ambacho kinatokea ndani ya siku mbili. Kinahitaji uwe umejitoa kwa uhakika kuhakikisha kwamba hayo mafanikio unayoyataka unayapambania kweli ili uweze kuyafikia. Watu wengi sana huwa wanakata tamaa na hata kuishia njiani baada ya kuwa wameanza, wamefanya kidogo, pengine wameona mbona kama sipati matokeo nayoyapata vile. Sikiliza, ngoja nikwambie, mafanikio makubwa yanahitaji uwe umejitoa haswa na uwe umedhihirisha na umeonyesha nia ya kweli kwamba hayo mafanikio unayataka kwa 100% na bila kurudi nyuma. Kwa hiyo unatakiwa kuweka nguvu zako, unapaswa kujitoa, unapaswa kujisukuma ili uweze kuhakikisha kwamba unafikia hayo mafanikio. Kuna story moja ya Socrates ambayo huwa napenda kukwambia mara kwa mara. Kuna kijana mmoja alienda kwake kuomba ushauri kwamba ni kwa namna gani ambavyo huyo kijana angeweza kufanikiwa. Akamwambia kwamba kama unataka kufanikiwa, njoo kwangu baada ya wiki mbili. Yule kijana akarudi nyumbani akiwa sasa anajua, wow, yaani nikienda hapa nimetoboa, maisha yananinyokea. Lakini cha kushangaza ni kwamba alipofika Socrates akamwambia nimfuate. Yule kijana akamfuata na mfuata na mfuata, then ameenda naye amempeleka mpaka kwenye mto, akamwambia njoo. Kijana sana anaanza kushangaa, hapa imekuwaje tena? Mara ghafla anaingia kwenye maji, anaenda mpaka katikati, alafu anaanza kumzamisha yule kijana. Kijana sana anaanza kutapatapa kwenye maji, anapigana pigana ili aweze kuokoa uhai wake. Na mwisho wa siku anapata nguvu, anamsukuma kule, anatoka kwenye maji kwa nguvu zote. Alafu anamwambia, yaani wewe mzee unataka kuniua wewe mzee? Mwambia, ni kitu gani hasa ulichokuwa unataka kwa nguvu zako zote ulipokuwa majini, nilipokuwa nimekuzamisha? Akamwambia, kitu nilichokuwa nakitaka kwa nguvu zangu zote ilikuwa ni pumzi, nilikuwa nahitaji kupumua. Ambia, okay, kama unataka kufanikiwa, kama unataka kweli mafanikio, unapaswa kutaka kufanikiwa kama ambavyo unataka kupumua, kama ambavyo ulikuwa unataka kupumua wakati huu. Kwa hiyo hilo ni somo kubwa ambalo sisi sote tunapaswa kuondoka nalo, kwamba unapaswa kuhitaji mafanikio kama ambavyo unahitaji kupumua. Hivi mtu akikushika pua, itakuchukua dakika ngapi kabla hujaanza kutapatapa ili uweze kupata pumzi? Itakuchukua dakika ngapi? Unaweza kumaliza dakika 2, dakika 1 unaimaliza, dakika 10 unafikisha. Kwa nini? Kupumua ni kitu tunakihitaji, na kwa vyovyote vile mtu akikushika pua utapambana ili uweze kupata nafasi ya kupumua. Utamsukuma, utapush. Sasa linapokuja pia swala zima la mafanikio, unatakiwa kupush. Sijui unanielewa? Unatakiwa kupush. Sio kitu rahisi, lakini unatakiwa kuwa kwenye game na kupush bila kurudi nyuma na bila kuyumbishwa na kitu chochote. Kama unataka biashara yako iende ifike mbali, unatakiwa kupush. Nilikuwa na cheki hapa, moja kati ya watu ambao wanafanya matangazo makubwa sana kila mara ni mtandao wa Amazon. Wanafanya matangazo, wanawekeza kiasi kikubwa sana cha fedha kwenye advertisement. Na in fact mwaka 2001 mpaka 2005 Amazon ndiye alikuwa mtangazaji, advertiser mkubwa sana kwenye Google Ads.
Na hata sasa hivi bado anashika nafasi ya juu. 2021 alikuwa ni nambari 1, na hata miaka mingine unaweza ukacheki mwenyewe mtandaoni, kwa sababu hizi ni taarifa zipo wazi. Anazidi kupush. Amazon tayari ni brandi kubwa sana, lakini bado wanazidi kuwekeza kiasi kikubwa kwenye matangazo ili waweze kujibrand, waweze kuwafikia watu wengi zaidi, waweze kufikia viwango vikubwa zaidi. Hawaridhiki na kile kidogo walichonacho sasa hivi. Wanajua kwamba kama sasa hivi labda kampuni inaingiza bilioni labda 50, tunaweza kuwa tunaingiza bilioni 100. Kama kampuni sasa hivi inaingiza bilioni 100, tunaweza tukawa tunaingiza bilioni 200. Hivyo hivyo kwako unapaswa kujipushi zaidi. Kama sasa hivi unaingiza 100,000, unaweza kuwa unaingiza 200,000. Kama unaingiza milioni, unaweza kuwa unaingiza milioni 2. Unaingiza milioni 2, unaweza kuwa unaingiza milioni 4. Kwa hiyo unachotakiwa ni kujipushi zaidi ili uweze kufika kule unapotaka kufika, uweze kufikia viwango vya mafanikio unavyotaka kufikia. Na hivi huwezi kuvifanikisha kwa kufanya kitu mara moja, kwa kujaribu mara moja, alafu baadaye ukaishia njiani. Push zaidi, nenda zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unafanya mwanzoni. Kwa hilo ni jambo la kwanza na muhimu sana ambalo nataka nikushirikishe siku ya leo. Jambo la pili na muhimu sana ni sasa linapokuja, kwa mfano hapo nimezungumzia push, nimezungumzia kuanza, nimezungumzia kutaka mafanikio kwa nguvu zako zote kama ambavyo nataka kupumua. Sasa kuna mtu hapa sasa, naanzaje? Sijui nakuaje? Mimi sina kitu fulani. Yaani vitu vingi sana, visingizio vingi sana. Sikiliza, huhitaji uwe mkamilifu ili uweze kuanza, ili uweze kufanya hicho unachotaka kufanya. Yaani sijui nikwambieje, ukamilifu, watu wakamilifu wapo kaburini, hao ndio wakamilifu. Ila kama bado unaishi hapa duniani, huwezi kuwa mkamilifu kwa 100% ili uweze kuanza. Huwezi kusema kwamba nitaanza biashara yangu nitakapokuwa nimekamilisha kila kitu ninachokitaka kiwepo. Hamna kitu kama hicho. Huwezi kusema sasa labda hapa jamaa amezungumzia kuhusiana na matangazo, ngoja kwanza nikianza kuingiza kipato cha milioni 20 ndiyo nianze kuwekeza kwenye matangazo. Anza sasa hivi. Usubiri uwe na kila kitu kimejipanga, kila kitu kimenyooka, ndio uje kuanza. In fact, sisi binadamu ni viumbe ambao huwa tunaenda kwa huo huo udhaifu, lakini tunazidi kuboresha zaidi na kuufanya kuwa bora zaidi. Inawezekana, kwa mfano, chukulia hiyo simu ulionayo sasa hivi, sio simu bora kuliko simu zote duniani, na miaka miwili miaka mitatu ijayo, tuchukulie kwamba hiyo simu labda ndo bora, labda ya kwako ndo bora kuliko zote. Miaka miwili miaka mitatu ijayo kutakuwepo na simu nyingine bora zaidi, pengine hata mara 10 zaidi ya hiyo ulionayo. Hasa kwa nini hawa wenye simu hawasubiri? Hawasubiri mpaka simu ziwe zimekamilika kwa 100% wasio wanatusumbua kila mara kwa kutoa simu mpya. Kwa nini wanatoa simu, baada ya muda wanatoa tena nyingine? Pointi yangu ni nini? Usisubirie ukamilifu 100% ili uweze kuanza. Kama wewe unatumia kompyuta labda sijui nini unatumia, labda Windows au nini, utagundua kwamba moja ya kitu ambacho huwa kinakuja kwenye hizi kompyuta, hizi Windows huwa zinakuwa updated mara kwa mara.
Ndio maana sijui tuna Windows 97, Windows sijui 2002, Windows 10, sijui Windows 16, sijui Windows ngapi. Kila mara wana update. Hivi kwa nini hawa wasisubiri? Wana haraka gani? Kwa nini wasisubiri watengenezee window moja matata ambayo haina wasiwasi wowote, ambayo hatutahitaji ku update, ikiwa kwenye kompyuta imekuwa kwenye kompyuta, hafu atuletee hiyo. Ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni kwamba usisubiri kuwa mkamilifu kwa 100% ili uweze kuanza, ili uweze kutoa bidhaa yako. Mtoto anapokuwa anatembea, anapoanza kutembea, siku za kwanza za mtoto kutembea ni majanga matupu. Mara ataanguka, mara sijui itakuwaje, yaani vitu vingi sana. Lakini ni siku hizi hizi ndizo zinamfanya kuwa imara zaidi. Hatuwezi kusema kwamba mtoto asubiri mpaka siku atakapokuwa anaweza kunyanyuka chini na kutembea moja kwa moja. Kila kitu kinapitia katika hatua kadhaa. Kwa hiyo kuna